Waliman, kwa hakika ni fakhri kubwa kabisa kuwa katika dini ambayo anairidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni neema kubwa iliyoje kutujaalia nchi ambayo ni yenye amani, Omani, imani, amani, nchi ambayo imesifiwa kwa amani yenyewe na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukumbuke pale Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipomtuma mmoja katika watu kwenda na ujumbe katika moja ya vijiji, huyo mtu alipofika huko akatusiwa, akatukanwa na akapigwa. Lakini mtu huyu baada ya hapo alikuja kumshtakia jambo hilo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, katika mji ulionituma watu wake wamenitusi, wamenitukana na wamenipiga vile vile. Hapo unazungumzia kwamba kuna nchi nyingi sana ambazo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam angeweza kuzitaja katika ulimwengu huu, katika dunia hii, lakini zote hizo aliziacha na akasema sallallahu alayhi wasallam, lau anna ahla umana ataita ma sabbuka wala darabuka, laiti kama ungeenda kwa watu wa Omani, basi uko Omani usingetusiwa, usingetukanwa wala usingepigwa. Hadithi hii ipo katika Sahihi Muslim an Abi Barza. Hadithi hii kama ni taji juu ya kichwa cha kila muomani, lakini pia ni masulia adhima fi riqabina, ni masulia adhima katika shingo ya kila mmoja. Ni kana kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia waomani wa enzi wa kila enzi ya kwamba nyie sio watu wa kutukana wala sio watu wa kupiga, na hii inakwenda sambamba na hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ina maana Waislamu wa Omani wa wakati ule walikuwa wanatekeleza moja miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam atukumbuka aliposema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli, Muislamu wa haki ni yule ambaye watasalimika Waislamu wenzake kutokana na ulimi wake na mkono wake. Walumaniyuna kadhalika, law ataita ahla umana lasalimta min lisanihim wa min ayadihim, ungewaendea Omani wewe ungesalimika na ndimi zao na vile vile na mikono yao wasingekupiga. Kwa upande wa pili ni masulia adhima kwamba wewe unapoijiwa na mgeni katika nchi yako, kumbuka Mtume alishakupa masulia, sio hadithi ya kujifakhirisha nayo, ni hadithi ambayo inatuambia katika kila enzi, enyi Waomani, nyie sio watu wa kutukana watu, wala sio watu wa kukejeli watu, wala sio watu wa kucheka watu, kwa sababu Mtume kakuvalisheni taji ya masulia mpaka kiyama. Na kama nyie Waomani mtatoka nje ya nchi yenu, mtakuwa ni sufara, mabalozi, maembasda popote pale mtapoonekana. Kumbukeni taji la ufalme wa akhlaqi ambayo aliyokuvalisheni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Muomani atapotua akiwa mashariki ya ardhi, magharibi ya ardhi, kaskazini ardhi, kusini ya ardhi, utamkuta anaizingatia hadithi ya Mtume. Mimi kama Muomani ni balozi, la yasubuna wala yadribun, hawatukani wala hawapigi, hawaanzishi ugomvi, hawaamshi fitina. Wao kazi yao ni kuwa katika amani, wanawaaminisha wenzao na wanaishi pamoja na nafsi zao katika amani. Ndio hapa tunajiuliza ni kitu gani ambacho Mtume alikiona kwa Waomani wakati ule kikawa tofauti mpaka Mtume kakitaja, kama sio hadha tasamuh ambayo tunaiona mpaka leo na wanaishuhudia wa mbali na wa karibu. Tuseme alhamdulillah. Enyi Waomani, semeni alhamdulillah, lakini tuhifadhi la yasubuna.
Tuhifadhi la yadribuna. Akija mtu Omani anahakikisha maneno ya Mtume, wala tusiwe sababu mtu anakuja anajiuliza, mbona Mtume kasema watu hawapigi wala watukani hawa, mbona wanatukana wanapiga? Ona hapo tutakuwa tunakwenda kinyume na maagizo ambayo Mtume, tusije tukamkadhibisha Mtume kwa vitendo vyetu. Wakaja watu katika nchi yetu kaona kinyume na kile ambacho Mtume alikisema. La yasubun ni masulia, wala yadribun ni masulia. Wa kullu amin wa antum bikhairi. Hilo.